Kwa hiyo sasa, mtumishi wa Mungu, kuna laana nyingine ambazo zinawaandama watu, mabaya walitenda wazazi waliowazaa. Unakuta baba alitenda ukatili fulani juu ya watu, unashangaa wale watu wakatamka maneno kwa jinsi walivyoumizwa, wale watu wakatamka laana kwa jinsi walivyotendewa. Kwa hiyo unajikuta leo hii uovu unakufata, balaa zinakufata, mikosi zinakufata. Kumbe baba yako kuna ubaya alitenda nyuma, kumbe baba yako kuna dhambi alitenda nyuma, kumbe baba yako alizulumu watu, kumbe baba yako ama mama yako alichinja watu. Kwa hiyo unajikuta kila jambo unalolifanya aliendi, kumbe kila jambo unalolisukuma liende, biashara haiendi. Unashangaa unaajiriwa hapa, kesho unaachishwa kazi, kesho kutwa unashangaa unapata kibarua hapa, kesho kibarua kimeisha. Kumbe nini? Kuna mambo baba yako alitenda nyuma, kuna mambo mama yako alitenda nyuma, ukajikuta yale maneno yaliyotamkiwa watu waliotendewa wakaumia, wakaumia kwa uchungu, wakatamka maneno. Kwa hiyo mpaka leo hii unashindwa kufanikiwa kwa sababu kuna maneno alitamka baba, kuna maneno alitamkiwa mama, kuna maneno alitamkiwa shosho, alitamka maneno juu yako. Kwa hiyo ukajikuta unashindwa kufanikiwa. Kuna wengine mnashindwa kufanikiwa kwa sababu mliwatendea vibaya wazazi waliowazaa. Kuna mtu mpaka leo hii unakuta baba yake yuko kijijini anahangaika, lakini yeye yuko mjini anavaa na kupendeza, anakula na kusaza. Mama ama baba wakatamka maneno kwa uchungu, ukajikuta yale maneno yakakufuata mpaka leo hii unashindwa kufanikiwa. Kwa hiyo yako maneno ambayo yanasababisha watu kuto kufanikiwa, yanasababisha watu wasisonge mbele, biashara isiende, kwa mtoto ashindwe kusoma. Ukishikwa pesa unashangaa pesa inaisha pasipo kujulikana inaishaje. Mambo hayaendi kwa sababu nini? Kuna maneno yalitamkwa na watu, aidha jirani, aidha rafiki, aidha watu wa karibu, aidha ndugu, walitamka laana kwa waganga wa kienyeji, walitamka laana kwa wachawi, ili usifanikiwe, ili utaabike, maisha yako yawe ombaomba. Lakini leo kwa jina la Yesu tutayafuta maneno yote uliyotamkiwa, maneno ya laana uliyotamkiwa, maneno ya mikosi uliyotamkiwa, tutayafuta, alafu utainuka na utasonga mbele na utafanikiwa kwa jina la Yesu. Siku ya leo nitaishia hapa ili somo langu, lakini nitakuombea na hili somo litaendelea kwa design nyingine, na nitakuonesha majina ya watu ambao huwa na vinywa vya laana. Unaweza ukatamka jambo na likakufuata juu yako, unaweza ukatamka kitu na ukashangaa balaa zikakufuata na mikosi ikakufuata kwa sababu ya vinywa vya hawa watu, vinywa vyenye laana. Lakini leo nitaomba na wewe kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, maisha yangu yafunguke kwa jina la Yesu. Laana yoyote niliyotamkiwa ninaifuta juu ya maisha yangu katika jina la Yesu. Mtu yoyote aliye ni daraja la kuniingiza kwenye laana za balaa na mikosi, ninawaondoa juu ya maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninafuta maneno ya laana juu ya mtu huyu katika jina la Yesu Kristo. Mtu huyu aliyelaaniwa, mtu huyu aliyetamkiwa mikosi, mtu huyu aliyetamkiwa balaa, mtu huyu aliyetamkiwa kushindwa, mtu huyu aliyetamkiwa kufa kwa ajali, ninayafuta hayo maneno kwa jina la Yesu. 2022 ni mwaka wake wa baraka. 2022 ni mwaka wake wa kuinuliwa. 2022 ni mwaka wake wa kupenya katikati ya adui zake katika jina la Yesu Kristo. Nafungua biashara ya mtu huyu, nafungua makampuni ya mtu huyu, nafungua duka la mtu huyu, ninafungua kwa jina la Yesu. Kila laana ya magonjwa iliyoachiliwa juu ya familia yake ninaifuta kwa jina la Yesu. Ninaing'oa laana ya magonjwa, ninaing'oa laana ya mauti, ninaing'oa laana ya kichawi iliyotamkwa juu yake, ili asifanikiwe, ili asimalize mwaka, ili afilisike. Ninayafuta hayo maneno yaliyotamkwa na waganga wa kienyeji, nayafuta hayo maneno yaliyotamkwa na wachawi katika jina la Yesu Kristo. Ninamtakasa maisha yake, natakasa ndoa yake, natakasa biashara, natakasa kampuni yake, natakasa malango yake ya baraka yafunguke kwa jina la Yesu. Mtu yeyote aliyeinuka ili kumlaani ninamshusha kwa jina la Yesu. Mtu yeyote aliyeinuka ili kumfezesha ninamporomosha kwa jina la Yesu. Naita malango yako yafunguke, nafungua baraka zako, nafungua majira yako. 2022 nasema uinuke, 2022 nasema ufanikiwe.
Fanikiwe kwa jina la Yesu. Wale wote walioinuka juu yako ili kukuaibisha na wafezesha na waporomosha wote kwa jina la Yesu. Wanaokwenda kwa waganga ili usifanikiwe na wadondosha wote katika jina la Yesu. Wanaokwenda kwa wachawi ili usifanikiwe na waporomosha wote kwa jina la Yesu. Maneno ya laana yaliyotamkwa juu yako nasema futika kwa jina la Yesu. Maneno ya mikosi nasema futika kwa jina la Yesu. Maneno ya mauti futika kwa jina la Yesu. Maneno ya kuachwa futika kwa jina la Yesu. Maneno ya kufilisika futika kwa jina la Yesu. Maneno ya kuzaa watoto waliokufa na yafuta kwa jina la Yesu. Maneno ya kufuatwa na mabaya nasema futika kwa jina la Yesu. Na yafuta maneno yote yaliyotamkwa juu yako. Maneno ya balaa na yafuta. Maneno ya mikosi futika katika jina la Yesu Kristo. Na kutamkia baraka, ufanikiwe, uongezeke, ustawi kwa jina la Yesu. 2022 ni mwaka wako wa baraka. 2022 ni mwaka wako wa kicheko. 2022 ni mwaka wako wa kufanikiwa. Nasema inuka ewe shujaa, ufanikiwe na kuongezeka katika jina la Yesu. Amen.